Sema amen. Baraka katikati ya mapambano. Yote yanawezekana kwa imani. Sema amen. Yote yanawezekana kwa imani, sio maarifa, sio elimu, sio fedha. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Sema amen. Sasa kwa sababu ya hiyo tutumie dakika chache. Sema amen. Nishushiwe madhabahu hapo chini, hiyo madhabahu ndo, alafu tutumie dakika chache. Sema dakika chache, na utaelewa kweli kweli. Sema amen. Namuona dokta ameshachoka, dokta ameshachoka. Haleluya. Tutatumia dakika chache. Sema dakika chache sana. Baraka katikati ya nini? Ya mapambano. Nilianza nalo Jumatano, lakini Ijumaa Roho Mungu akanipeleka kwenye kitu kingine. Kwa hiyo nitatembea nikutajie maandiko kadha wa kadha. Kama kuna mtu ana Biblia awe anasoma haraka haraka kwa faida ya muda. Aanze na kitabu cha Mwanzo, afungue Mwanzo 32:24. Baraka katikati ya mapambano.
Neno la Mungu linasema, Yakobo alibaki peke yake.
Yakobo alibaki peke yake.
Mtu mmoja akaja, akapigana naye mweleka mpaka alfajiri.
Mtu mmoja akaja akapigana naye mweleka mpaka alfajiri.
Mtu huyo alipoona kwamba hawezi kumshinda Yakobo, alimgusa Yakobo nyonga ya kiuno, naye akateguka.
Mtu huyo alipoona ya kwamba hawezi kumshinda Yakobo, alimgusa Yakobo nyonga ya kiuno, naye akateguka.
Alipokuwa akipigana naye mweleka.
Alipokuwa akipigana naye mweleka, kisha yule mtu akamwambia Yakobo, achana na mimi niende, kwani mimi nimezoea kuonekana usiku wala sio mchana.
Kisha yule mtu akamwambia Yakobo, niache niende zangu, kwani kunapambazuka. Lakini Yakobo akamwambia, sikuachi kamwe mpaka umenibariki.
Lakini Yakobo akamwambia, mimi siwezi kuacha mpaka umenifanyeje? Hebu tulia hapo kidogo. Kwa nini nasema baraka katikati ya mapambano? Baraka yoyote inayoitwa baraka inapambaniwa, iwe ulimwengu wa roho, iwe ulimwengu wa mwili, ili mradi inaitwa baraka, haipatikani kirahisi, inapambaniwa. Na wanaoshinda mpaka akapata wametokwa jasho, liwe jasho la rohoni, liwe jasho la mwilini, lakini wametokwa na nini? Na jasho. Huyu ni Yakobo. Toka mwanzo tunaona Yakobo anaichukua baraka ya kaka yake pasipo kaka yake kujua kwamba mimi naibiwa baraka. Wale wanaijua historia, anakula rushwa na mama yake, kwa sababu Yakobo alikuwa kipenzi cha mama. Mama anamwambia baba yako anakaribia kufa. Kwa nini anakaribia kufa? Anataka kutoa urithi wa baraka. Kwa hiyo amemwambia kaka yako kwamba aende akawinde mnyama, alafu aje ampikie kile chakula kitamu ambacho mzee anakipenda, na mzee akisha kula atoe nini? Baraka. Mama anaanza kumfundisha Yakobo mbinu, anakwambia chinja mnyama alafu uvae ile ngozi ya nini? Ya mnyama. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu kaka yake alikuwa na vinyweleo vingi mwilini. Angalia mapambano ya baraka. Kaka yake ameenda kuwinda, yeye ameshapika chakula kitamu. Baba hataki chakula cha mbuzi ya nyumbani, hataki chakula cha kondoo ya nyumbani, wala hataki ng'ombe wa nyumbani, anataka nyama pori. Kuna mtu anaelewa hapa? Lakini nyama ni nyama. Mama ameshakula rushwa na mtoto, anakwambia wewe chinja tu mnyama hapa Na upike tu chakula. Mama, baba anapenda chakula gani? Anakwambia mimi ni mke wake, nitakufundisha chakula anachopenda baba yako. Lakini kaka yake alikuwa anajua chakula anachopenda nani? Baba. Mama akapika kile chakula, akamwambia chukua mpelekee baba yako. Baba anakula kile chakula, anakwambia hiki chakula ni kitamu. Sasa sogea mwanangu nikubariki. Baba alikuwa kipofu, haoni. Nisikilize vizuri, nitakusaidia. Kwa hiyo baba anatumia kupapasa. Anasema sauti ni kama sauti ya nani? Ya Yakobo. Lakini mwili ni kama nani? Esau. Anaambia baba hakuna, yamkini tu ni uzee baba, mimi ni Esau. Anachukua baraka ya kaka yake kwa nguvu, kwa kupambana. Anakula rushwa, anapambana. Anaambia wewe ni Esau kweli? Anakwambia mimi ni Esau, lakini kumbe ni nani? Ni Yakobo. Baraka inapatikana kwa mapambano. Uhai unapatikana kwa mapambano. Daudi anasema adui zangu wanatamani kunila, waiaibishe, walipoteze hata jina langu, wanatamani kunizika ningali hai. Lakini Daudi anapambana, anapambania uhai wake. Kwa hiyo anasimama na anataja, anasema natamani kila saa na kila dakika niwe uweponi mwa Bwana, naonea wivu kama mbayuwayu wanayejenga viota katikati ya hekalu nani? La Bwana. Kwa hiyo anapambania uhai wake. Baraka katikati ya nini? Ya mapambano. Kwa hiyo Yakobo anafika mahali pale, anaanza kupambana na malaika. Malaika anamwambia Yakobo, mimi sijazoea kuonekana mchana, mimi nimezoea kuonekana usiku, na ndio maana naitwa malaika mimi. Kwa hiyo niache niende, mbona kuna kucha. Jamaa anakwambia usiponibariki hapa sikuachi, lazima kieleweke, lazima unibariki, kama hujanibariki sikuachi. Alafu malaika anamuuliza jina lako nani? Anamwambia mimi naitwa Yakobo. Anamwambia basi kuanzia leo hautaitwa Yakobo, ila utaitwa nani? Israeli. Maana yake ni taifa kubwa, taifa la Mungu. Kwa hiyo jina Israeli halijatokea kwa mwanadamu kama anayegawa mikoa kwa mikoa, wanagawa wilaya kwa wilaya, wanagawa kata kwa kata. Lilitoka kwa mzee wa siku, lilishuka kwa jina la malaika mwenyewe. Anamwambia Yakobo, wewe hautaitwa Yakobo tena, bali utaitwa nani? Israeli. Ameshabarikiwa hapo. Ameshabarikiwa hapo. Na uzuri wa baraka, ukishabarikiwa hakuna wa kuifuta tena, labda yule aliyekubariki. Sema amina tena. Sema amina tena. Ngoja niende haraka haraka kitabu cha Ufunuo 22:6. Ufunuo 22. Ufunuo no, sura ya 21. Ufunuo 21 mstari wa 6 na wa 7.
Anasema, akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Ehe. Akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa tena na Omega, mwanzo na mwisho.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure.
Yeye
Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu kwake, naye atakuwa mwanangu.
ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu naye atakuwa mwanangu.
Kwa hiyo linatajwa neno yeye ashindaye, maana yake yeye atakayepambana mpaka kieleweke. Amepambana mpaka ametoboa, amepambana mpaka kimeeleweka. Usifie njiani mwanangu, hata kama hakijaeleweka leo, pambana kitaeleweka kesho. Hata kama hujashinda leo, pambana utashinda kesho. Hata kama leo haujaiona njia, yeye anaitwa Alfa na Omega. Kuna njia nyingine tena, atatokea tena, ataonekana tena. Yeye atakayeshinda atakuwa mwanangu, mimi nitakuwa baba, yeye atakuwa mtoto wangu. Lakini hauwezi Mtoto mpaka upambane hadi ushinde. Naongea na mtu aseme amina katika jina la Yesu hapa. Naongea na mtu mwingine tena hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Atakaye pambana mpaka ashinde. Anayeongea hapa anaitwa Alfa na Omega. Ndio anasema yeye atakaye pambana hadi mwisho atakuwa mwanangu na mimi nitakuwa baba yake. Kwa hiyo unaona kitu kinachoitwa nini? Mapambano. Hauwezi kushinda tu kilele mama, lazima upambane kwanza, lazima ujue kutikisa mbingu mpaka chanika iitike, iitwe chanika, iachie. Lazima upambane kwanza. Upo kwenye ndoa, upo kwenye biashara. Biashara haiwezi kuachia tu, haiwezi kufunguka tu, lazima upambane kwanza. Wakuu wa anga hapo ulipo duka lako, wakuu wa anga hapo ulipo panga, wakuu wa Ujemi hapo ulipo, lazima wakutambue kwamba huyu ni mtoto wa Bwana, yeye anayeweza kushindana, yeye anayeweza kupigana, yeye anayeweza kuwezekana. Upambane mpaka kieleweke. Kama hauwezi kupambana, maisha yako yatakuwa ya shida, shida, shida kweli kweli. Pambana mpaka kieleweke. Hebu sema kwa jina la Yesu, nitapambana mpaka kieleweke. Sema nitapambana mpaka nione njia. Sema nitachimba kisima mpaka nipate maji katika jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Kama haujapambana hauwezi kutoboa. Kama hujapambana hauwezi kufanikiwa. Hata kwenye ulimwengu wa roho lazima upambane. Hauwezi kutembea.